Ko twumva ibyo yakoze, ibyo twayiza byose n'ibisigaye izabikora. Mbese Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Sinkiriwe
I today
Mimi leo,
of the 19th of April
mimi leo tarehe 19 Aprili
Mimi leo tarehe 19 Aprili
2026
mwaka 2026
mwaka 2026
do swear and commit myself to serve the Lord
ninaapa na kujitolea
ninaapa na kujitolea kumtumikia Bwana
kumtumikia Bwana
Jesus Christ
Yesu Kristo
Yesu Kristo
as my personal Savior
kama mwokozi wangu
kama Mwokozi wangu
and the chief shepherd in the area of my calling.
na mchungaji mkuu
na mchungaji mkuu katika eneo la mwito wangu.
katika eneo la mwito wangu.
I give my loyalty
Ninatoa heshima yangu
Natoa heshima yangu
and faithfulness
na uaminifu
na uaminifu
to the great Grace Tabernacle Church
kwa kanisa la Grace Tabernacle
kwa kanisa la Grace Tabernacle
under leadership of Breakthrough International.
chini ya utawala wa Breakthrough International
chini ya utawala wa Great International
Breakthrough that has ordained me
ambayo imenitawaza
ambayo imenitawaza
to work in the office as a pastor.
kufanya kazi kwenye ofisi ya mchungaji
kufanya kazi kwenye ofisi ya mchungaji
According to Jeremiah 3:15, which says,
sawasawa na Yeremia 3:15
sawasawa na Yeremia 3:15 inayosema,
inayosema,
"And I will give you pastors
na nitawapeni wachungaji
na nitawapeni wachungaji
according to my heart,
sawasawa na moyo wangu
sawasawa na moyo wangu,
which shall feed you with knowledge and understanding."
watakaowalisha na maarifa na hekima.
watakayoalisha na maarifa na hekima.
Maarifa.
I will feed my sheep
Nitalisha kondoo wangu
Nitalisha kondoo wangu
with knowledge and understanding.
na maarifa na uelewa
na maarifa na uelewa
According to Hebrews chapter 13, verse 18,
sawasawa na Waebrania 13:17
sawasawa na Waebrania 13:17
which says,
inayosema,
inayosema,
"Obeying them that have rule over you,
waheshimu wale wanaowatawala
waheshimu wale wanaowatawala
and submit yourselves
na mujinyenyekeze,
na mjinyenyekeze,
to they watch for your souls."
maana wanaziangalia nafsi zenu.
Maana wanaziangalia nafsi zenu
as they that must give account,
kama wale watakaotoa hesabu,
kama wale
watakaotoa,
watakaotoa hesabu,
that they may do it with joy
ya kwamba waifanye kwa furaha
na kwamba uifanye kwa furaha
and not with grief,
wala si kwa huzuni,
wala si kwa huzuni,
that is unprofitable for you.
ambayo haistahili kwenu.
ambao haistahili kwetu.
I will account for all my sheep
Nitahusika na kondoo wangu wote
Nitahusika na kondoo wangu wote
to my pastors
kwa wachungaji wangu
kwa uchungaji wangu
and the Lord Jesus
na kwa Bwana Yesu
na kwa Bwana Yesu
to the day of judgment.
hadi siku ya hukumu.
hadi siku ya hukumu.
May the Lord help me
Wacha Bwana anisaidie
Wacha Bwana anisaidie
to do with joy and with grief.
kuifanya kwa furaha wala si kwa huzuni,
kuifanya kwa furaha wala si kwa huzuni,
According to 2 Corinthians chapter 4 verse 1,
sawasawa na Wakorintho wa pili 4:1
sawasawa na Wakorintho wa pili 4:1
which says,
inayosema,
inayosema,
therefore, seeing we have this ministry,
kwa sababu tunayo huduma hii,
kwa sababu tunayo huduma hii,
as we have received mercy,
kama tulivyopokea neema,
kama
tulivyopokea neema,
tulivyopokea neema,
we faint not.
hatuzimii.
Hatuzimii.
I will not faint,
Sitazimia
Sitazimia
nor be weary of the ministry,
wala sitachoka kwa ajili ya huduma,
wala sitachoka kwa ajili ya huduma,
because I have received mercy.
kwa sababu nimepokea neema.
kwa sababu nimepokea neema.
I will always respect,
Kila mara nitaheshimu,
Kila mara nitaheshimu,
honor and appreciate
kuadhimisha na kushukuru
kuadhimisha na kushukuru
the role I'm given to serve God
kazi ninayopewa kumtumikia Mungu
kazi ninayopewa ya kutumikia Mungu
by the grace of God.
kwa neema ya Mungu.
kwa neema ya Mungu.
I will give my time,
Nitatoa muda wangu
Nitatoa muda wangu
myself
mwenyewe
mwenyewe
and my money
na pesa yangu
na pesa yangu
for the work of God.
kwa kazi ya Mungu.
kwa kazi ya Mungu.
I will be faithful to sacrifice,
Nitakuwa mwaminifu kwa sadaka,
Nitakuwa mwaminifu kwa sadaka,
give tithe
kutoa fungu la kumi
kutoa fungu la kumi
as the Bible commands.
kama vile Biblia inavyoamuru.
kama vile Biblia inavyoamuru.
I make these promises in the presence of Almighty God
Ninaweka ahadi hii mbele ya Mungu
Ninaweka ahadi hii mbele ya Mungu
and before his servants
na mbele ya watumishi wake
na mbele ya watumishi wake
freely
wazi
wazi.
And may God have mercy on my soul.
Na wacha Bwana awe na neema kwa nafsi yangu.
Wacha Bwana awe na neema kwa nafsi yangu,
And may God help me.
Na Bwana anisaidie.
Na Bwana anisaidie.
Amen.
Amina.
Leo tarehe gani? 19th?
19 mwezi wa Aprili.
Utarudi nyuma ya mkalimani wangu wa Kiswahili.
Utarudia maneno nyuma yangu yale nitayazungumza haya.
I today of the 19th of April
Mimi leo tarehe 19 Aprili
Mimi leo tarehe 19 Aprili
2026
mwaka 2026
mwaka 2026
do swear.
ninaapa.
Ninaapa.
Hiyo Biblia kuwe mahali ingine, sikuwe kwa kifua. Very good. Hapo hapo hapo. Mchana na asubuhi na uonekane. Nitarudia. I today of 19th of April
Mimi leo tarehe 19 mwezi wa Aprili
Mimi leo tarehe 19 mwezi wa Aprili
2026
mwaka 2026
mwaka 2026
do swear
ninaapa
naapa
and commit myself
na kujitoa
na kujitoa
to serve the Lord
kumtumikia Bwana
kumtumikia Bwana
Jesus Christ
Yesu Kristo
Yesu Kristo
as my personal savior
kama mwokozi wangu
kama mwokozi wangu
and chief shepherd
na mchungaji mkuu
na mchungaji mkuu
in the area of my calling.
katika eneo la mwito wangu.
Katika eneo la mwito wangu.
I keep my loyalty.
Ninatoa kutii kwangu,
Ninatoa kutii kwa kutii wangu.
kutii kwangu.
I keep my loyalty
I give my loyalty
and faithfulness
na uaminifu
na uaminifu
Tabernacle Leadership Church
Kwa kanisa la Grace Tabernacle
Kwa kanisa la Grace Tabernacle
under Breakthrough International
chini ya Breakthrough International
chini ya Breakthrough International
that has ordained me
ambayo imenitawaza
ambayo imenitawaza
to work in the office as a pastor.
kufanya kazi kwenye ofisi kama mchungaji. Kufanya kazi
Kufanya kazi kwa ofisi ya pastor.
ya Amen.
Amen, amen. According to Jeremiah
Sawasawa na Yeremia
Sawasawa na Yeremia
chapter 3 verse 15,
mlango wa 3 mstari wa 15
mlango wa 3 mstari wa 15
which says,
inayosema,
inayosema,
I will give you pastors
nitawapeni wachungaji
nitawapeni wachungaji
according to my heart,
sawasawa na moyo wangu,
sawasawa na moyo wangu,
which will feed you with knowledge
watakaowalisha na maarifa
watakaowalisha na maarifa
and understanding.
na uelewa.
na uelewa.
I will feed my sheep and acknowledge with understanding.
Nitawalisha kondoo wangu na kuwatambua katika kuelewa.
Nitawalisha kondoo wangu na kuwatambua katika kuelewa.
Amen, amen.
Amina.
Let us go to 3.
Mstari wa 3.
According to 1 Corinthians
Sawasawa na Wakorintho wa kwanza
Sawasawa na Korinto wa kwanza
chapter 9 verse 18,
mlango wa 9 mstari wa 18
mlango wa 9 mstari wa 18
which says,
inayosema,
inayosema,
what is my reward then?
zawadi yangu ni gani basi?
zawadi yangu ni gani basi?
Verily that when I preach the gospel,
Ya kwamba ninapohubiri Injili
Na kwamba ninahubiri Injili
I may make the gospel of Christ without charge,
na nifanye Injili ya Kristo pasipo na malipo,
na nifanye Injili ya Jesus Christ pasipo na malipo,
that I abuse not my power in the gospel.
ya kwamba nikose kutumia mamlaka yangu vibaya.
ya kwamba nikose kutumia mamlaka yangu vibaya.
I shall make the gospel without charge
Rudia tu hivyo.
and not abuse my power in the gospel. Kalemani
9 Aprili,
Mimi tarehe 16 Aprili, 19 Aprili,
19 April, to swear
ninaapa
nimeapa
and commit myself to serve the Lord
na najitoa kumtumikia Bwana
na nimejitoa kwa kumtumikia Bwana
Jesus Christ
Yesu Kristo
Yesu Kristo
as my personal savior
kama Mwokozi wangu
kama Mwokozi wangu
and a chief shepherd
na mchungaji mkuu
na mchungaji mkuu
in the area of my calling.
katika eneo la mwito wangu.
Katika eneo la mwito wangu.
I give my loyalty
Ninatoa heshima yangu
Ninatoa heshima yangu
and faithfulness
na uaminifu
na uaminifu
to the Church of Grace Tabernacle
kwa kanisa la Grace Tabernacle
kwa kanisa la Grace Tabernacle
under the leadership of Breakthrough International
chini ya uongozi ya Breakthrough International
chini ya uongozi wa Breakthrough International
that has ordained me to work in the office as a pastor.
ambayo imenitawaza kufanya kazi kwa ofisi kama mchungaji.
ambayo imenitawaza kama mchungaji.
According to Jeremiah chapter 3 verse 15, which says,
Sawa sawa na Yeremia 3:15
Sawa sawa na Yeremia 3:15 inayosema,
inayosema,
and I will give you pastors
nitawapeni wachungaji
nitawapea wachungaji
according to my heart,
sawa sawa na moyo wangu,
sawa sawa na moyo wangu,
which shall feed you with knowledge and understanding.
watakaowalisha kwa maarifa
watakaowalisha kwa maarifa
na ufahamu.
I will feed my sheep.
na ufahamu.
I will feed my sheep
Nitalisha kondoo wangu
Nitalisha kondoo wangu
with the knowledge and understanding.
kwa ufahamu na uelewa.
kwa ufahamu na uelewa.
Amen.
Amina.
Amen.
According to 1 Corinthians
Sawa sawa na Wakorintho wa kwanza
Sawa sawa na Wakorintho wa kwanza
chapter 9, chapter 9 verse 18, which says,
mlango wa 9:18 inayosema,
mlango wa 9:18 unaosema,
what is my reward then?
zawadi yangu ni gani basi?
zawadi yangu ni gani basi?
Verily that when I preach the Gospel,
ya kwamba ninapohubiri Injili
Na kwamba ninapohubiri Injili
I may make the gospel of Christ without charge.
niweze kuhubiri Injili ya Kristo pasipo malipo,
niweze kuhubiri Injili ya Yesu Kristo palipo malipo, pasipo malipo,
That I abuse not my power in the gospel.
kwamba nisitukane nguvu yangu katika Injili,
kama nisikane nguvu zangu kwa Injili,
I shall make the gospel without charge,
kwamba nitaifanya Injili pasipo na malipo,
nitaifanya Injili pasipokuwa na malipo,
not abuse my power in the gospel.
ndiposa nisitukane nguvu zangu,
isipo nitukane,
ndiposa
ndiposa nisitukane
nisitukane nguvu zangu katika Injili.
nguvu zangu katika Injili.
According to 2 Corinthians chapter 4 verse 1, which says,
Sawa sawa na Wakorintho wa pili 4:1 inayosema,
Sawa sawa na Korintho wa pili 4:1 inayosema,
therefore, seeing we have the ministry,
kwa maana tunayo huduma hii,
kwa maana tunayo huduma hii,
as we have received mercy,
kama tulivyopokea neema,
kama tulivyopokea neema,
we faint not.
hatuzimii.
Hatuzimii.
I will not faint,
Sitazimia
Sitazimia
nor be weary of the ministry,
wala kuchoka kwa ajili ya huduma,
wala kuchoka kwa huduma, kuchoka kwa sababu ya huduma,
kuchoka kwa sababu ya huduma,
because I have received mercy.
kwa sababu nimepokea neema.
kwa sababu nimepokea neema.
Naleta mafuta haya mbele zako Mungu, tunataka kuyaombea ukayatakaze, yafanye kazi yako ya kiungu. Umesema katika neno lako, chochote unachoombea unakitakaza. Bwana Yesu, takasa mafuta haya ili kazi inaenda kuifanya iwe imetakasika kwa ajili ya maombi haya. Bwana Yesu, weka nguvu zako. Hii mafuta ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu atawajia wanapofanya kazi hii. Ibariki na kutakasa Mfalme, kwa sababu ni Mungu. Kwa jina lake Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ama wanaweka tu mkono.
Hakuna shida.
Asante.
Reka mpamagare abarevera bari hano, apostles, muze dufatikanye uyu muhango wo gusengera abakozi b'Imana.
Acha niite mareverend wako hapa na apostles wakuja tusaidiane kuombea hawa watu.
Abarevera bari aha, abapasitori bari kuza, ariko aha ni hatoya, mureke tubikore gutyo kandi mutwihanganire.
Mareverend, maapostles, mapastors, bishops, request you to come to be with us.
Pastor Willie, come please, come, come, come. You just come. Uyoboye itorero.
Aha, watu wa kamera wawe karibu vizuri, tuwapatie nafasi ya kuona.
Yeah.
Si wewe ndiye Mungu amekuchagua kuwa mchungaji kwa wakati huu kwa ajili ya kizazi hii.
Mimi kama mtumwa wa Kristo Yesu, nabii, na kumwagia mafuta haya, ishara ya kwamba Roho Mtakatifu anashuka juu yako kwa ajili ya kazi ambayo Kristo Yesu amekuitia. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Je, si wewe ambaye neno la Mungu linazungumzia siku za mwisho kuwa Mungu atajitwalia wachungaji wa moyo wake kutumikia kondoo? Leo hii kama mtumishi wa Mungu nabii, nimetumwa kukumwagia mafuta haya kama ishara ya Roho Mtakatifu anaotua katika mwili wako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Je, si wewe ndio Mungu amechagua kati ya wengine kwa kisasi hii kumtumikia kwa nyakati hii ya kisasi cha mwisho? Leo hii kama mtumishi wa Mungu na nabii, naachilia mafuta haya juu yako kwa ishara ya kwamba Roho wa Bwana anakujilia kutenda hii kazi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Imiryango yabo muzagirire neza, itorero rizababonereho umugisha.
Tuombee familia yake, itakuwa mazuri kanisa pia itaona baraka kwao.
Turabasengeye kurushaho kugira inyota yo kugukorera no kukuvugira.
Tunawaombea ya kutumikia na kufungulia milango ya kukutumikia Bwana, wakuwe kabisa wakiwa wataenda kwa ajili ya Mungu, wasaidie, wawezeshe, wafikishe mbali, watumie, kuwa nawe.
Uzabakingurira imiryango yo kukuvugira hirya no hino, bazaba ambasaderi badasanzwe kubw'ubwami bw'Imana. Mana uzabafashe, Mana uzabagire neza, Mana uzabashoboze, Mana uzabageze kure, Mana uzabakoreshe, Mana uzabane nabo. Urakoze rero kuri uyu munsi udasanzwe.
Shukuru.
Hano imbere. Uyu mugabo ni umukozi w'Imana. Twahuriye ahantu hamwe mu ivugabutumwa muri El Shaddai. Imyaka 2 irashize. Nico gihe namurobanuye muri iyo myaka 2 ishize. Imyaka 2 irashize. Namusanze muri rino torero. Twabanye nawe, twakoranye umurimo w'Imana. Ari qualified. Turashima Imana kubwe. Reka dusabe Biganiro Fred atambuke hano.
Sasa tuombe Biganiro Fredi apite mbele.
Hagarara.
Oh, yes.
Biganiro Fred rero
Biganiro na yeye
nawe ni umukozi w'Imana udasanzwe.
pia naye ni mtumishi wa Mungu, sio wa kawaida.
Ni umuvugabutumwa mwiza.
Ni mwinjilisti mzuri,
Yarabyigiye
aliisomea
kandi ari mu gihe cyo gukorera Imana.
pia, ako kwa muda wa kumtumikia Mungu.
Nawe twamurobanuye kera, akigera hano twari twarabibonye.
Tulimchagua kitambo, wakati alipofika hapa tuliona ulifanya vizuri kukuwa nasi,
Wagize neza kubana natwe. Ari qualified mu nzego zose.
pia naye anastahili kwa kila kiwango.
Reka duhamagare Shikama Desire.
Tuombe Shikama Desire.
Shikama Desire rero we namumenye mbere y'aba bose.
Shikama huyu Desire nilimjua kabla hao wote,
Twariganye muri kaminuza.
tulisoma naye kwa university,
Namuyoboye mu muryango bita ngo ni Jebeyi.
nilimuongoza huko kwa university, kwa hiyo familia
Twakoranye umurimo w'Imana kuva mu 2008
tulifanya naye kazi ya Mungu kutoka mwaka 2008 mpaka tutamatishe university.
kugeza dusoje kaminuza. Yaritondaga
Alikuwa mtu mtulivu.
ngo aze hano rero aza akurikiraho turi kubera ko twabanaga.
Wakati alipokuja akaja akitufuata mahali tupo.
Agira ibintu bibiri bidasanzwe arusha abantu bose.
Kuna vitu viwili ambavyo si anashinda watu wengine, ni kunyenyekea.
Aza aca bugufi uyu muhungu w'abasegege. Icya kabiri agira,
Jambo la pili, Jambo la pili anapenda Mungu kama hawa.
Ikindi cya kabiri agira, akunda Imana nk'aba bana. Aba bahungu rero ko aba bagabo bose ko ari batatu bari qualified kuba abashumba muri rino torero.
Hawa wanaume wakiwa watatu pia na wanastahili kuwa wachungaji katika kanisa hili.
Reka rero dusabe bishop
Acha tuombe Bishop
akomeze n'aba bantu,
aendelee na hawa watu,
arabakoresha izindi gahunda zikurikiyeho nk'uko itorero ryabigenye.
atafuata na program zingine zitafuata kama vile kanisa lilivyopanga, tutakuja kufuatanisha na wengine tukitamatisha hawa Karibu.
Turaza gukurikizaho abandi dusoje aba bantu. Karibu sana bishop.
Amen, amen, amen. Wow. Mumepeanwa kwangu. Jua sasa ni hatari sasa. Ni hatari sasa. Sasa ni hatari sasa hapa. Tenja hii sasa. Hii ni moto. Nasikianga Deputy President anasema moto si moto. Hii sasa ndio moto. Amen. Sasa najua utatoka hapa kama umefungwa, wewe ni mbwa wa Yesu, unanusia kama mbwa ya Yesu. Hii ndio kazi tunasema ni moto. Nafikiri kila mmoja wetu ako na Biblia. Amen. Nitawaomba tu mke wa kila mmoja aende nyuma yake, alafu wewe tukupatie sword, upanga wa vita. Msonge mbele kidogo, alafu tuwapatie sword. Najua ukiwa unaenda kukula kiapo kama president, we give you a sword. That the instruments, arms of instruments to take you kwa uwanja. Lakini hii sword si ya kuua, hii ni ya kuhubiri. Amen, amen. Now I don't know, because you are three, mtakula kiapo aje? Tusaidie reference, kwa sababu hii kiapo ni ya kila mmoja, na hawa sio deacons, hawa ni wachungaji.
Kwa sababu si wengi, acha kwa sababu si wengi, acha kila mtu aape peke yake. Ndo tumsikie vizuri.
Very good. Very good.
Asante.
Ndio akatwe na upanga yake.
Yes.
Amen, amen.